Ah, shemeji.
Ah, shemeji.
Upo shemeji?
Nipo.
Habari za hapa?
Salama.
Karibu shemeji. Au nikaribishe mimi?
Alafu unajua mimi kwa Kiswahili chako sikijui, unajua shemeji.
Ah, utaelewa tu, unipawa utaelewa tu unipawa.
Basi karibu.
Ah, nimemisi sana kutwanga wewe.
Eti eh.
Yaani kusaidie shemeji bana.
Ah, chukua shemeji. Basi njoo, njoo tuange tu.
Eh, tutwange wote pamoja. Haya shemeji, tutwange wote pamoja. Ugali wa mogo ni pwawa, ugali wa mogo ni pwawa, ugali wa mogo ni ugali wa mogo ni pwawa, ugali wa mogo ni pwawa, ugali wa mogo ni pwawa, ugali wa mogo.
Uliza. Alafu shemeji kama tayari.
Eh, shemeji.
Kama tayari.
Eh, basi nashukuru. Mama kwani yuko wapi?
Mama.
Eh.
Huyu hapo huyo.
Ah, mama. Ah, mama. Ah, habari yako mama?
Oh baba. Habari nzuri.
Shikamoo sana mama.
Marahaba, habari za nyumbani?
Ah, basi nimefurahi sana kukuona mama.
Na mimi nimefurahi sana nakwambia jana.
Eh.
Nimekumbuka na wajukuu zangu ndugu yako.
Eh, mama.
Jamani mwanangu namnaye. Sijui nitamuona lini, sijui atakuja lini au mimi nitaenda lini.
Eh. Eh.
Kumbe mwanangu uko njiani.
Eh, basi niko njiani mama, nimkuletea zawadi ya mogo.
Ya muhogo.
Eh, tunatwanga pale tunapata ugali wa muhogo.
Ehe.
Eh, mama.
Ming'oko.
Ming'oko mama, sasa hivi polini niko na maji. Lakini ipo polini mingi sana lakini na maji.
Eh.
Kwa na maji maji, lakini bila maji ningekubebea mama, nimkumbuka.
Ah, ungebeba angalau kadogo dogo tu kahamu.
Basi fanya subira tu mama, muda sio mrefu itakuwa tayari basi mama utakula. Utafurahi sana mama yangu.
Ah, nimefurahi, nimekuona mwanangu.
Eh, basi basi nashukuru sana mama.
Haya, karibu tena nyumbani. Ah, wajukuu zangu hawajambo.
Wajukuu zako wote hawajambo mama.
Haya, karibu tena.
Ah, nashukuru sana mama.
Akachangite nasiye changia si akachangite nasiye changia si.
Sana bulaza.
Tayari eh?
Ah, jamani. Eh.
Nasha.
Biriani ni mzee.
Eh. Biriani la Kiswahili hilo. Shekula.
Hata yajua tu kama makamba au biriani.
Ah, mke wangu umeupika huo. Ah, kaugali umekapika vizuri.
Unavutia eh?
Mm.
Nimeupika mume wangu.
Ah, tuleni jamani.
Ah.
Mzee. Mbona leo tumetoa pesa nyingi sana afu unatupikia ulimbo?
Kubaba senge. We mbwa eh? Yaani ugali unauita ulimbo? Eh? Mmemsikia huyu?
Sasa baba, ugali gani wa kutulisha sisi? Ugali si kama siku ndio kabisa.
Ah, kwa hiyo mnanipangia mimi cha kupika mke wangu. Nisikilizeni. Kama mnaona huu ulimbo na mnaona kabisa ufai kuingia kwenye matumbo yenu, acheni. Yaani rudisheni mpira kwa kipa, sisi tunaweka mechi uwanjani. Mbwa nyinyi. Tokeni hapa. Tule.
Yaani baba, sisi tulikuwa tuna hela au mnapika vyakula vizuri. Tulikuwa hatuna hela mnapika vyakula vibovu. Sasa mambo gani sasa?
Msile.
Sikiliza. Kwa nini mwanangu unafanya vitu sivyo? Eh? Hawana hela. Unapika ubwawa mzuri, mnakula mnashiba. Wametoa hela, mnaenda kupika ugali. Hawa watoto wa sasa hivi hawaujui huu.
Mama neno naendekeza, tuleni.
Kula mwanangu wa Maila.
Haya, huyo mkeo tena ndo kafurahi. Watoto wa mjini hawa. Ha?
Ah, blaza. Anabuula huyu. Anabuula huyu blaza.
Kubula ndo nini?
Ana mega matonge makubwa.
Ah, nani lisahau maana kubulabula.
Ah.
We mbwa, acha kubulabula wewe.
Baba, ugali mtamu. Ila kweli hata mimi nimemwona na mega matonge makubwa kweli yani. Ah.
Anabuula sana huyu.
Ah.
Basi umweke nyama nkwame shingoni.
Eh, kama kwenye ziara.
Eh, fanya hivyo bulaza.
Mtoto huyu.
Kuna hiyo familia ina watoto sita. Hiyo familia inapagawisha fulu vituko.
Karibuni wajomba.
Mama.
Nani mamako?
Bwana ankali bwana. Mbona hapa tumekuja titi for tati. Na hii hapa sabuni. Umeiona hii sabuni?
Ndio.
Hii sabuni inakufanya ngozi yako iwe soft kabisa. Na pia hii sabuni inakuletea mvuto mzuri kabisa. Hem, kamata, kamata.
Hebu nione.
Cheki. Alafu pia na hii hapa. Hii udi. Udi huu unaondoa mikosi na nuksi zote za majirani.
Shika. Alafu pia na hii hapa inaitwa massage oil. Umenipata hapo? Kamata.
Massage oil ndio. Hebu shika kwanza, shika, shika.
Nilikuwa nasubiri tu umalizane naye afu mimi nije kwangu mimi. Umeona hii ambayo nakwambia si mambo si ya uchawi, si kufanyaje kutoa manuksi. Kwangu mimi hakipo kitu kama hicho. Hii kazi yake kubwa hasa kwamba unachukua unaitia kwenye moto alafu unajifushia kwenye mwili, yani kwenye nguo za mwili. Sawa? Yaani unakuwa unanukia kama perfume. Sasa kuna watu wengine hawapendi ya mambo ya perfume, usiku nukia nukia kama majini hawatakagi. Kwa hiyo ni kama asilia. Kokote unapoenda unaweza ukauliza bwana wewe umepaka si uli wa aina gani au hiyo kazi umepata wapi? Unanitangazia jina mjomba wako.
Nyambu huyo.
Najua. Na kingine mimi na dawa ya mswaki hapa. Endapo dawa ya mswaki hii unaweza ukaipiga kwenye meno, unaweza ukaongea na mtu yoyote kuanzia juu au wa chini. Na akaa hana farakano na wote na wewe. Sawa? Kwa hiyo mimi hapo kiufupi kwa vyote hivyo kama ni kama anko wangu, mimi nataka shilingi 2000, shilingi 1500 tu. Ili mimi nikafanya mambo maajabu nyumbani. Wewe si unajua maisha yetu tunapoishi nyumbani. Wazee pale.
Shika kwanza. Leta hiyo sabuni.
Hii hapa mkali.
Yo. Mimi mjomba wenu sawa? Nawapeni shilingi 1000 ndo nilionao mfukoni.
Ah, hakuna kitu kama hicho. Hamna faida hapo mjomba. Mimi kwangu 6,000.
Anko 1000. Vitu vyote shilingi 1000 kweli anko? Kweli vitu vyote hivyo?
Mimi nani yenu? Nimewaomba mimi mjomba wenu na shilingi 1000.
Ah, 1000 haiwezi katosha mjomba. Yaani sabuni ya kwangu mimi nauza 6,000. Labda huyo dawa yake naweza kukupa.
Bwana anko nausha bwana, hata kama saa hii ngoja angalia hii huu mche tu peke yake huo shilingi 1000.
Mimi nani yenu?
Hii nimekwambia saa shilingi 1500, shilingi 1000 kakwambia shilingi ngapi kwenye sabuni yake? 1000 sio kweli.
Mimi nani yenu?
Ankali. Wewe tu watu hiyo 6,000 hapo ni game niondoke.
Hebu shika hiyo hela. Shika hela mjomba, hela ikataliwi mjomba, shika riziki.
Hapo ndo unapofeli.
Mambo kama haya kweli kitu cha shilingi 2000 si 3000. Si kesho tunaenda kuchukua mzigo tunaenda kuuza nini sasa kwa barabarani kweli anko? Fanya fanya basi, ongeza ongeza hata hela kidogo.
Yaani mjomba, mkinigeia hii bidhaa kwa shilingi 1000 kwanza mnapata baraka. Halafu kingine wajomba, unajua baba yenu anawateseni sana. Baba yenu anawatumikisheni sana. Huu muda nyinyi itakiwa muwe VETA, mnasomea masuala ya ufundi, lakini huu muda nyinyi mnahangaika kutafuta riziki na kati ni jukumu la baba yenu. Anawateseni sana, anawaoneeni kwa kifupi.
Mjomba, labda nikwambie kitu kimoja. Mzazi anakuwa anatafuta, kuna kipindi anachoka na anazaa watoto ili mradi achume matunda. Sijui umenielewa. Kwa mimi ya kwangu mimi naona imekaa poa tu kwa sababu kujishughulisha watoto wa kiume. Sijui kwa mwenzangu hapo.
Yangu maisha yetu si mwana maisha ya shida. Alafu baba ndo katuambia sisi tufanye kazi kama hizi. Alafu tena watupa shilingi 1000 bwana anko. Da.
Mjomba itakiwa urizike.
Mjomba, hapo hakuna cha kulizika. Oh, sikia. Wafanya biashara sasa hivi wamekuwa wengi sana. Kama unaendelea kubwabwaja na mjomba wako, endelea kubwabwaja. Vitu ni wako.
Oh, wa wa buku ujue mwanangu.
Ila baba yenu huyo, baba yenu huyo, baba yenu na mind baba yenu.
Wa, subiri basi.
Kula kwenyewe wanakula kwa donei, usipochangia we kwanza hapo uli. Tonge moja unalinunua kwa buku, hiyo familia inachosha. Mana kauli yao kwanza utasikia, kauli yao hiyo unaambiwa, mana kauli yao yani utasikia. Akachangia.
Afadhali hata nimekuona.
Mambo shwari, mzima?
Poa vipi? Mzima uko poa?
Niko poa, naona sasa hivi uko kwenye ubora wako.
Kama wewe ninavyokuona shoga yangu umedamshi hatari.
Sio kukuzidi wewe.
We sikiliza sasa nikwambie mwenzangu.
Ehe.
Mimi nina jambo linaniwasha hatari.
Ehe, niambie.
Mimi kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani shoga yangu? Haya niambie.
Naomba unisaidie udugu wangu. Wewe una mtoto yule ambaye ana baba yule. Alotelekezwa.
Mm.
Sasa nataka yule mtoto umchukue yule. Umpeleke kule kwa ndugu yangu kule.
Eh.
Pale kwa shemeji yangu pale.
Eh.
Ukifika pale unamkomandi. Na kama mtoto wako huyu nimemleta, sijui amlei, amtunzi mwanae. Sio kwa unajua zile nakshi pale za kumkomandi baba ili atoe huduma kwa mwanae. Ndio nataka kumtia jamba jamba. Upo?
Mbona hilo jambo zito shoga yangu, nitaliweza mie?
Eh, shoga yangu unaweza.
Maana wewe ndio namba moja shoga yangu, ukishamwang'anyuka tu unalitoa nje.
Ai, shoga yangu jipu nimelivundika mwenyewe kulipasua kweli.
Ah.
Jambo hilo hata hakuna. Naomba tu nisaidie kipengele hicho. Unajua kwa sababu gani? Mimi nina shida. Yaani pale mfumo wa pale jinsi wanavyoishi maisha yao. Wale watoto wapita wanazua wanajua wao hela anaipata hapo aje pale kuchanga ndio wale. Yaani maisha pale akachangiti.
We. Du.
Ndio mazingira yao wanaishi pale ndani. Asiyechanga hali. Sasa mimi mazingira siyapendi, naonea huruma na watoto, naonea huruma na yule ndugu yangu.
Kwa hiyo nataka ile ndoa ife.
Basi usijali shoga yangu.
Eti
Wewe ukiona tu ujue ni shale mang'anyuo.
Hata usikonde, mimi niko nyuma yako.
Haya.
Niko nyuma ya speaker nasikilizia mdundo. Hamna shida ndugu wangu.
Wewe kaa tu stand by.
Mimi nimekaa tena nasikilizia mdundo tu kwa unavyotaka kulindima.
Au si?
Niko nyuma ya speaker.
Haya, hamna shida.
Poa ndugu wangu. Haya. Yes, mambo sio kama haya. Niye tena namna hii bulbul.
Familia ina manume hiyo na ngondo hiyo ngondo.
Naam baba.
Hey, kamkumbatia.
Makubwa.
Aibu naona mimi mwenzenu.
Unaona aibu ya nini? Hicho ndo kizazi chako. Hata usione aibu. Kwa hiyo ndo nimemleta huyo hapo. Mle mchicha, mlete mbele, sijui mle maugali ya kuhesabiana, mtajua wenyewe. Mi sipo. Nimemleta na siku nyingine nakuja kumwangalia mwanangu.
Haya, ongea neno. Hiyo mimba ni ya kwako au sio ya kwako? Hivi ndo nini?
Ongea kwa mdomo.
Mara moja tu.
Ka! Eti mara moja tu.
Yaani mume wangu mimi hilo sikubaliani nalo. Kila siku mizigo humu ndani, kila siku mizigo. Yaani sisi ndio kubeba mizigo kila siku. Kwa kipato kiko wapi? Eh. Kwa hizi bukubuku? Hizi.
Mke wangu nisikilize. Achana na pressure, acha kupandisha pressure. We Slim. Yaani hapa kuna kitu kimoja unatakiwa ufanye sasa hivi. Maana wewe na uvivu wako wa kufanya biashara na kuleta pesa ndogo ndogo, afu unaniongezea tena majukumu mengine na maana kuninyanyasa. Unakuwa wewe na huyo mdada na iko kiumbe kilichokuwa humo tumboni. Sasa tabia yako ya kuleta 300 au 200, ukileta 200 wewe utakula tonge moja na tonge moja, mtoto atakufa njaa. Hiyo nakupa hiyo. Ishi nayo, utanishukuru baadaye.
Haya. Haya. Jamani. Nyumba hii hapa zogo, nyumba hii haishi zogo. Wazee tuko kimya, lakini nyumba hii hehe, asubuhi hehe, mchana hehe. Haya, kulikoni, kuna nini? Nauliza kwanza, zogo la nini?
Si huyu mpuuzi huyu mkubwa katuongezea majukumu hapa, kaleta mwanamke na mimba juu.
Sasa ndo mnaleta zogo?
Ka? Mama, unaona dogo hili la kuongeza majukumu?
Mimi nimezaa. Ndio nyinyi. Na nyinyi mmezaa. Ndio yule. Sasa si anataka apate mtoto mwingine. Na yeye apate mtoto aitwe baba. Mimi naitwa mama mkubwa. Haina shida. Haya, chukua mzee mwende ndani.
Yaani mimi nasemaje? Kwa staili ya buku na mizigo ya kila siku ndani.
We, isha.
Mimi sitaki, nataka talaka yangu, nimechoka.
Hakuna. Haya, kwa heri, njia nyeupe. Wala haina doa. Kama umechoka nenda katafuta kazi. Ala, usitupande na wewe mwanangu umezidi wewe. Takutemea mate.
Ah, mama nisikilize, usinitemee mate. Tena huyu mwanamke huyu, nakwambia ukweli kabisa, nampa talaka. Kwa sababu kwanza ameongeza mkorogo. Yaani mimi juzi hapa napokuambia naangalia vikopo mle ndani natafuta dawa mswaki, nikajua dawa mswaki kumbe ina minya na minya mkorogo wake, nimepiga hadi kwenye meno. Ah. Meno yangu mpaka mbadilika rangi yamekuwa ya njano.
Nawe kuhangaika.
Namuacha.
Ukiambiwa neno kusikia usikii. Sasa kula mkorogo na utakula hata mavi.
Akachangite nasiye changiasi akachangite nasiye changiasi akachangite nasiye changiasile akachangite. Familia ina manume hiyo na ngondo. Familia ina manume hiyo na ngondo. Familia ina manume hiyo na ngondo hiyo ngondo.
Hiki cha mtume jamani, kikawaida tu, kila mmoja atie bismillah kimoyo moyo. Sawa? Haya, twendeni kazi. Nimekumbuka. Wewe subiri kwanza. Hiyo wewe. Wewe. Hii tongela ngapi? Na wewe tongela ngapi? La tatu. Mmeleta buku mbwa nyinyi. Katika buku ile bado tunakata 300 tunaweka kwenye kikoba cha pembeni. 200 wewe, 200 wewe, 400.
Umekula tonge la pili na wewe tonge la pili. Hili la tatu achana nalo kabisa. Hili moja lete hapa. Ah, wewe. Kabisa. Wewe. Wewe. Nitakupiga.
Sasa baba ndo mambo gani?
Hamna kula hapa.
Wana kauli yao kwanza utasikia kauli yao hiyo unaambiwa.